Taarifa kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania inasema taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linafanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa Daudi Wilbert Ntuyehabi ambaye alikuwa akigombea ubunge kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF jimbo la Siha na watu waliojichukulia sheria mkononi. Mauaji hayo yametokea Oktoba 7 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Kilingi Sanya Juu, wilaya ya Siha mkoani Kilimanjaro. Tukio hilo la kujichukulia sheria mkononi limetokea baada ya Daudi Wilbert Ntuyehabi marehemu kumchoma kisu tumboni na kusababisha utumbo kutoka nje Abduli Isa Mohamed, mkazi wa Kilingi kata ya Sanya Juu. Inadaiwa sababu zilizopelekea Abduli Isa Mohamed kuchomwa kwa kisu, ambaye bado anaendelea na matibabu hospitalini, ni kitendo chake cha kwenda kuamua ugomvi uliozuka kati ya Daudi Wilbert Ntuyehabi marehemu na Hamadi Isa Mohamed wakati wanakunywa pombe kwenye grocery kutokana na kudaiana fedha. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kujichukulia sheria mkononi kwa kumshambulia Daudi Wilbert Ntuyehabi hadi kumsababishia kifo. Watu hao ni Hamadi Isa Mohamed, Alphonse Kinyaha, Riziki Emidaus, Frank Paulo Lutindi, Shedrack Emmanuel, Jeremia Mkondo, Zainab Elisha na Isa Mohamedi. Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kutoa wito na kukemea tabia ya baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi, kwani mara nyingi imekuwa ikisababisha madhara makubwa kama haya yaliyotokea katika tukio hili. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.